Alhamdulillah, mirathi Sheikh Khalid katika Kiarabu manake unamiliki mali ya mtu baada yeye kufa. Mpaka imekuja hadithi Mtume anasema wanazuoni au ulama wao wamerithi Mtume. Mirathi hawezi kuja mpaka mtu afe. Huyu hai anabakia ile amana, sawa alikuwa ilmu itakuwa karithi ilmu, kama imekuja hadithi. Ama kurithi mali, huwezi kumrithi wewe mtu babako au mamako mpaka kwanza afe. Au kama mtu atakugawa mali yake iko hai, mgawie watoto wake, sheria haijakataza hii, haitwi mirathi madamu yeye yuko hai. Hii inaitwa ni baba ameba zawadi, mali yake amegawa zawadi, na baada yeye kufa kuna mtu anarithi. Na hiyo kati anagawa wako hai, lazima agawe kwa uadilifu. Yuko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Khalid, kaja baba moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, Mtume wa Allah, nataka nimpe mwanangu fulani nampenda zawadi fulani katika mali yangu. Mtume asema, na hiyo unampa mtoto wako na wengine ushamba? Anasema hapana, mimi nampenda sana. Mtume asema mimi siwezi kushuhudia dhulma, na hii ni dhulma. Mpaka Mtume anasema katika mwisho wa hadithi, taqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Mungu, fanyeni uadilifu baina watoto wenu. Umeelewa vizuri? Sasa mirathi maana yake mtu kafa kaacha mali, na wewe katika watu kustahiki kurithi tamrithi. Naam.